Ahlan wa sahlan, nipo na mama yangu hapa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Kaifa hali?
Twaibu.
Bwana mama, hongera sana kwa swaumu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu azidi kututilia nia ya kuweza kuumaliza mwezi huu wa Ramadhani vizuri kabisa, na wenzetu wa Kristo wameanza pia Kwaresma.
Naam.
Ya, tunawatakia swaumu njema pia na wao.
Amina, amina.
Bwana mama, kesho kuna kindumbwendumbwe naweza kusema katika upande wa soka. Unajua kuna chochote katika upande huo?
Bwana, kindumbwendumbwe kipo. Wanasema wenyewe watoto wa mjini, kesho mtoto atumwe dukani.
Kabisa.
Lakini kwa Ramadhani hii naona mtoto atatumwa gengeni.
Nani atatumwa gengeni?
Yanga.
Mama yangu anasema Yanga kesho atatumwa gengeni. Mama, naomba ujitambulishe kwa majina yako kamili.
Kwa majina naitwa Nuru Athmani.
Okay, unatokea wapi?
Niko mtaa wa Sinza.
Okay, mamangu Nur Asmani yuko hapa mtaa wa Sinza, na yeye kwa maneno aliyoyatanguliza, kwa maana anasema kabisa yeye ni mdau kindakindaki wa Simba. Nimekosea mamangu?
Hata hujakosea.
Kesho ndugu zenu wameshawafunga sana, wameshawapiga mechi nyingi sana. Wewe unaliongeleaje hili swala?
Washatufunga, walitufunga hapo, sio sasa hivi. Ila mimi nasema hivi, mpira dakika 90 na timu yangu ya Simba naipa 100%.
Kwa hiyo kesho atake asitake lazima akae yule bwana Yanga.
Ndio maana yake.
Kesho wewe unawafunga ngapi?
Yaani wale kwa haraka haraka tatu.
Bwana, leo mashabiki wa Simba nimeongea nao wengi sana. Kwa kweli kila mmoja ana matokeo haya ya 3 3 3. Haya matokeo Ahmed Ally amewaambia nini?
Hapana, sasa sisi mashabiki bwana.
Kwa matokeo yenu mnayo.
Shabiki lazima awe na matokeo. Sasa unakuwaje shabiki afu huna matokeo?
Bwana mama ananiambia shabiki lazima uwe na matokeo, na matokeo tayari yanayo. Kesho Yanga anakufa goli 3. Ngoja nimuulize wachezaji gani ambao kesho unaona kabisa watakupa furaha hii ya goli 3?
Yaani
Maana kuna Ahoua, kuna Ateba, kuna Mpanzu, kuna Kibu,
huyo Kibu huyo au huyo, na kuna mtoto mmoja hivi anaitwa nani yule?
Au Chasambi yule ambaye alitufungisha.
Alotufungisha huyo, nadhani sasa hivi atakuja kutupa matokeo, atatupa furaha, hatupi tena karaha.
Kwa hiyo Chasambi kesho lazima naye aanze, lazima atupe furaha.
Tena aanze na ajitume na atupe furaha, asitupe karaha kama alivyotupa mwanzo, atupe raha.
Na tayari wameshasema kwamba mmeshamsamehe na mmeshamwombea dua zote, kwa maana sasa hivi yeye ni mwendo wa nyota kuwaka tu.
Kusamehewa lazima asamehewe bwana. Mtoto akikosea akinyea kiganja utaukata mkono?
Au kate.
Huwezi kukata. Mtu anapofanya makosa akiomba msamaha anasamehewa.
Na ni kweli baada ya kusamehewa mechi iliyofuata kaweka.
Umeona sasa?
Kwa hiyo na kesho lazima aweke.
Lazima tufurahishe.
Kwa hiyo zile katika goli 3 na yeye naye tunamwombea naye aweke.
Yaani namuombea dua awemo aweke.
Bwana, mama yangu anasema kesho kama kawaida Simba ataibuka kidedea kwa goli 3. Kwa sababu upo na mimi hapa Gavoo Media, tutakuja tena kwa mama kumuuliza baada ya mechi kukamilika kwamba je, matokeo yaliyotupa ya 3-0 yalienda vipi na yalikuwaje. Kuwa na mimi, kaa na mimi hapa Gavoo TV, utufuate vizuri kabisa katika YouTube channel yetu ya Gavoo Media. Asanteni sana.